You're live. You're live. Let's invite. Say something. You're live now.
Habari zenu, poleni sana. Naona kuna matatizo ya mtandao, kwa hiyo tunaongojea msemaji wa Simba pia atujoin ili tuweze kuanza mahojiano, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama, na kama mmeona nimevaa jezi yangu ya Simba tayari kwa mechi ya kesho. Kwa kubwa kwamba naona Simba tayari pia wameshaingia. Kwa hivyo sasa
Let's add.
ngoja tu add Simba. Hey boss.
Yes, boss, habari za wakati huu?
Salama kaka, ujambo?
Ah, mimi sijambo, sijui wewe.
Safi kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu boss.
Na shaka mambo yanakwenda vizuri.
Naona uzi zetu zinafanana kabisa.
Kabisa kabisa. Yeah. Okay, Rais wa heshima wa klabu ya Simba, karibu. Tumewaambia Watanzania kwamba hii leo unataka kuzungumza nao kupitia platform hii ambapo umekuwa na utamaduni wako. Tunapoelekea kwenye mechi kubwa kama hizi lazima upate fursa ya kuzungumza na wachezaji, kuzungumza na mashabiki na wapenda mpira kwa ujumla kuelekea kwenye mechi yetu ya siku ya Jumatatu ya tarehe 13. Kwa hiyo karibu kwenye platform hii, waambie sasa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, mashabiki wa Simba Sports Club kiujumla, safari hii unakuja na ujumbe gani?
Kwanza kabisa kabla sijatoa ujumbe, labda kushane, mimi nakumbuka mwaka juzi tulikuwa kwenye Champions League na tulikuwa kwenye group stages na tulipata bahati mbaya, tulianza kucheza na Saoura hapa nyumbani, tulifanyikiwa kushinda. Baadaye tulienda DRC Congo Kinshasa huko kucheza na AS Vita na tulifungwa goli 5. Baadaye tumeenda kucheza na Al Ahly na tulikuwa tumefungwa goli 5 huko. Yangu tulikuwa tumekaa pamoja changanyikiwa. Sasa kati yangu mimi na msema ambaye alikuwepo anasema bwana, hapa sasa mimi kuenda kuongea na watu wa Simba sitaweza. Lakini mimi nilikuwa sijakata tamaa, nilikuwa na imani na klabu yetu ya Simba. Nini ningeweza kuambia washabiki wa Simba kwamba baada ya kufungwa goli 10 mechi mbili, kwamba jamani, tujitokeze uwanjani. Kwa nini? Nilikuwa na imani kwamba pamoja na wachezaji na benchi la ufundi na viongozi na bodi, kuna washabiki na wapenzi wa Simba Sports Club ambao play part kubwa sana kwenye mafanikio ya timu yetu ya Simba. Na basi siku hiyo nilifanya press, nimewaambia wana Simba kwamba tujaze uwanja, kwamba hiyo Al Ahly ambayo inakuja, Mungu akituwezesha tutawafunga, na bado dira yetu na shabaha yetu ni kuqualify kuingia kwenye quarter finals ya Champions League. Na wana Simba walinisikiliza, walinipa heshima kubwa na walijitokeza. Baada ya kujitokeza, kwa bahati nzuri na tumesaidiwa pia na Mwenyezi Mungu na dua za watu. Kwa nini? Kwenye kila jambo kwenye maisha, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mpira, iwe kwenye maisha, lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu, tumuombe, tuombe dua kwa dini zetu wote, kila mtu na dini yake, lakini muombe na tumtangulize Mwenyezi Mungu. Tulishinda mchezo ule na baadaye huko tumeenda kuqualify. Kwa hivyo mimi la kwanza, kwa heshima kubwa na taadhima, Naomba, naona hapa zaidi ya watu 7,000 tayari wapo mtandaoni. Basi ujumbe wangu wa kwanza kwamba mimi na imani watu 35,000 tukiingia pale kwa Mkapa na tukishangilia timu yetu kutoka filimbi ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho, tutatoa motisha kubwa. Yaani mchango wenu wanachama na washabiki wa Simba, mchango wenu ni mkubwa mno kwenye mafanikio ya Simba kwenye miaka 4 na huko mbele. Kwa hivyo hiyo ndio ombi langu la kwanza. Lakini la pili ni waombe kwamba sisi, sio mimi lakini viongozi nimekuwa karibu nao, mwenyekiti wa bodi na bodi kwa ujumla na watendaji, tuna imani kwamba tumejitayarisha vizuri. Technical bench yetu iko imara, wachezaji wetu wako imara na confidence nao, kwa nini wana experience kubwa, wengi wao tayari wameshashiriki kwenye mashindano kama hayo, lakini pia wameshiriki kwenye mashindano ya kimataifa kwa ajili ya timu yetu ya Taifa Stars. Kwa hivyo wana experience, kwa hivyo ari tunayo, nguvu tunayo, iliyobaki kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba siku hiyo tuamke salama na tushuhudie kwamba Simba ifanye vizuri. Kwa nini shabaha yetu sasa hivi ni mechi hiyo? Kwa nini kesho ni finali, Jumapili itakuwa ni finali, na baadaye ndio tuanze kuchukua hatua kwa hatua ili kusonga mbele na tuweze, Mungu inshallah, to qualify kwenye quarter finals ya CAF Confederation Cup.
Inshallah. Mo, hebu tuambie kwa nini umekuwa na imani kubwa sana na mashabiki kwamba wanaweza kawa sehemu ya upatikanaji wa matokeo? Tulikuona mara mwisho umetembelea kambi ya Simba pale Bunju, ukapunguza hadi kiingilio ili mashabiki waje wengi uwanjani. Kwa nini msingi wako mkubwa umekuwa ni Simba? Na nakumbuka kauli yako ulisema hakuna Simba bila mashabiki na hakuna Mo bila mashabiki. Kwa nini msingi wako mkubwa umekuwa ukiwekeza kwenye mashabiki?
Kabisa. Kwa nini? Unajua kwenye Kiingereza tunasema kwamba kuna wachezaji 11 kwa 11, lakini tuna mchezaji wa 12 na imani. Na unajua washabiki sasa hivi wa Simba tumekuwa tuna improve kushabikia Simba. Ukiona huko Uingereza washabiki hata kama timu yao inafungwa, yani wanapiga kelele mwanzo mpaka mwisho. Na nakumbuka enzi za mwaka 2003, nakumbuka tulikuwa nacheza na timu kama za Zamalek na ASEC Mimosas na kadhalika. Huwa timu ikifungwa kidogo, basi naona kwamba yani washabiki wametulia. Sasa kutulia kwao inawapa nguvu wapinzani wetu. Lazima wapinzani wetu wajue kwamba wako away, hawako nyumbani. Kwa hivyo kelele yetu ndio pia hiyo ya kwanza, kwamba kwanza inawatisha hao wachezaji. Hata mchezaji mkubwa yoyote Afrika ambaye akija, kwani na tumeshacheza na kina Al Ahly, kuna kubwa kubwa zaidi ya Al Ahly. Wakija Dar es Salaam wanajua kwamba hapa kuna moto, na wakiona umati wa watu kwanza wakiingia pale, ile tension inazidi, na wakianza kuwa na tension kubwa, manake mpira wao unaanza kupungua, kwa nini wanakuwa na hofu. Alafu la pili, inatoa ari kubwa kushabikia timu yetu, tunatoa ari kubwa kwa wachezaji wetu. Kwa nini mnaniona mimi nikiwa mpirani, yani siwezi kukaa, nikiona napiga kelele. Kumbuka kuna mechi kulikuwa na corona, yani kwa viongozi tu tunaingia kuona mechi kina na mechi na Al Merrikh tulikuwa nacheza. Nakumbuka nilikuwa napiga kelele, najisikia mwenyewe kwamba tunaona wachezaji pia wanasikia hivyo. Kwa hiyo inatoa ari kubwa kwa wachezaji kujituma zaidi. Kwa nini? Unajua timu inacheza kwa asilimia. Sasa hiyo kelele na kushabikia inazidisha ari yao kwa asilimia kubwa mno. Kwa hivyo ndio maana tena na narudia kusema kwamba naomba sana kwa heshima kubwa na taadhima kwamba washabiki, jamani, mjitokeze na tuwe kamilifu 35,000, tusipungue hata mmoja. Naombeni sana.
Sina shaka wamekusikia mashabiki, na mashabiki wa Simba ni mashabiki wenye usikivu mkubwa, mashabiki werevu na ni mashabiki ambao hakika wanaipenda timu yao. Imani yako Rais kwa kikosi chetu cha Simba kwenye mchezo wa Jumapili ni ipi?
Mimi na imani kubwa sana. Mimi moyo wangu unaniambia kwamba tutafanikiwa na insha Allah tutashinda. Kwa nini hizi pointi tatu kwetu ni muhimu, na ni muhimu timu kama Simba iendelee kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ili tuweze kupata nafasi nyingi zaidi, ili timu zingine pia ziweze kushiriki na kwa ujumla kuweka mpira wa Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Kwa hivyo ni mechi muhimu, lakini na imani kubwa kwamba na imani na wachezaji na benchi la ufundi na imani na viongozi kwamba wanajitahidi sana, wanajituma sana na watajituma pia siku hiyo, na Mungu akitujalia tushinda inshallah.
Malengo ya Simba siku zote huwa ni kusogea hatua moja ya pale ambapo imeishia msimu uliopita. Msimu uliopita tumecheza robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Msimu huu malengo yetu ni kuvuka robo finali kwenda hatua za mbele zaidi. Unaiona hiyo Rais?
Mimi na huwa nasema kwenye mafanikio hakuna lift. Unajua hauwezi kupanda lift tu ufike juu moja kwa moja, lazima upande ngazi. Leo hii lazima niseme kwamba ngazi ambayo tunataka tuipande kwanza hii ya Berkane, tufanikiwe hapa. Unajua ushaanza kufanikiwa kutoka kwenye group stage ukiingia kwenye quarter finals, anything can happen. Unajua hapo ndipo ndio tutaanza sasa hivi. Kwanza malengo ni kuvuka kwenye hatua hii kwenda kwenye quarter finals. Tukiingia kwenye quarter finals ndio tutakaa, tutafanya tathmini, ndio tuanze vita ingine sasa ya ile knockout ya kwenda mbali. Of course sisi, mimi nimeshawahi kusema kwamba mimi ndoto yangu ya miaka 10 ilikuwa ni kushinda moja kati ya trophies kati ya Champions League au Confederation. Ilikuwa ni tuseme shabaha au vision yangu mimi. Na mimi na imani kubwa sana tukiendelea kushirikiana na washabiki wakitupa support yao, na imani kwamba tutafika tu huko siku moja.
RS Berkane uliwaona nyumbani kwao tulipocheza nao kule Berkane, ni watu aina gani kwa uelewa wako wa mpira wa miguu?
Unajua ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza kwa strategy nzuri. Kwanza pale kulikuwa na baridi pia, kwa hivyo mazingira hapa yatakuwa tofauti. Tunacheza saa 10, kwa hivyo kutakuwa na joto. Lakini la pili pia, unajua mpira wa Afrika kucheza nyumbani na kucheza away ni kuna tofauti kubwa sana, na unaona kwamba lazima watakuja kupoteza muda, tunajua hilo, lakini pia kwamba wako wazuri sana kwenye set pieces. Tumeona kwamba wametufunga huko, lakini pia watajaribu kupossess mpira muda mwingi, lakini mi najua kwamba kocha pia ana experience kubwa, ameshawahi kufundisha timu kubwa, ameshawasoma na atawapa nini ideas nzuri tu wachezaji wetu tuweze ku deal nao na hatimaye tupate ushindi.
Asante Rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini tuko live hapa kupitia Instagram ya Mo Dewji, lakini pia Instagram ya Simba Sports na watu wanafuatilia. Labda tuangalie kama kuna maswali ambayo yanaweza kuwa rafiki kwa upande wetu na tukuulize kupitia kwa mashabiki ama watazamaji ambao wanafuatilia. Bana, unaweza ukauliza hapo na swali lako moja kwa moja, Rais wa heshima wa klabu ya Simba atalijibu. Lakini kubwa kabisa tukijikita kwenye mada yetu ya siku ya leo ambapo tunaangalia maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya RS Berkane. Kama una swali, kama una pongezi, kama una chochote basi karibu. Rais wa heshima yuko hapa, anaitwa Ibra King anasema kiukweli Mungu akuzidishie sana bosi wetu Mohamed Dewji.
Mwingine anasema boss Mo upo poa sana. Yes, ni pongezi hizo. Mpaka sasa bado sijaona swali. Nyali Huda anasema nguvu moja, na sina kujibu nguvu moja. William Rush anasema Mo, tunatoa ofa tupunguzie kitu gani? Na tayari tiketi tumeshafanya punguzo kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 3,000. Nadhani kwenye upande wa tiketi hilo halina mjadala tena. John Matias anasema boss, vipi kuhusu Adebayo? Shusha mashine boss. Sina shaka ulimuona huyu Adebayo rais kwenye mechi yetu dhidi ya ASIC, dhidi ya US Gendarmerie. Ni mmoja wa wachezaji ambao aliwavutia watu wengi kweli kweli kwa uwezo wake, kwa ubora wake. Una chochote cha kusema? Mashabiki wa Simba wamekuwa na kiu ya kutaka kusikia chochote kuhusiana na mwamba huyu.
Ndio, ni muhimu. Kwa nini mimi mwenyekiti wa bodi alinipigia simu na of course wote tumemwona ni mchezaji mzuri, lakini yeye mwenyewe pia ana hamu kubwa sana kuja kucheza Simba. Kwa hivyo mwenyekiti wa bodi pamoja na kamati ya usajili Kasim wameshaanza kuongea naye, na kama makubaliano yatafanyika basi Mungu atujalie kwamba anaweza kucheza kwa ajili yetu msimu ujao.
Na shaka mmesikia mashabiki wa Simba, maana pressure ilikuwa kubwa, Adebayo Adebayo, na hayo ndio majibu kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba. Ni mchezaji mzuri na mchezaji mzuri anastahili kuchezea Simba Sports Club. Mwingine anasema vipi kuhusiana na Miquissone, huyo ni mchezaji wa Al Ahly. Naam.
Kuna mmoja ameuliza hapa kwamba ana maswali juu ya nidhamu ya baadhi ya wachezaji. Naomba nitoe ufafanuzi kwamba sisi kama Simba kama viongozi kwamba sisi wenyewe kwanza tuna nidhamu kubwa na tunataka nidhamu iwepo ndani ya timu. Kwa hivyo mchezaji yoyote ambaye hatakuwa na nidhamu, basi kwamba sisi kama viongozi na yule mchezaji basi tutasema basi tutaagana. Kwa nini sisi bora tujenge timu ambaye ina discipline kubwa? Kwa nini hiyo ndio nguzo letu, lakini pia kwamba kama hakuna discipline basi yule mchezaji yoyote hataweza kucheza Simba. Mwingine anasema
Yes, masuala ya discipline.
tunawatafuta. Kwa nini mara hii tumeanza kufanya scouting mapema? Kwa hivyo watu ambao wana taaluma tayari wameshaanza kufanya scouting kwenye issue ya striking force. Kwa hivyo hiyo pia inaendelea vizuri.
Sawa. Anasema Masanja Sako anasema mimi naomba msimu ukiisha tubadilishe baadhi ya wachezaji. Yes, haya ni maoni hayo. Anaomba ufafanuzi, atakayefunga goli atapata zawadi gani?
Unajua sisi tumetoa bonus ambayo ni bonus ambayo siwezi kutaja hapa kwa nini ni kati ya viongozi na mimi mwenyewe nimetoa bonus kwa nini kabla ya mashindano ya Confederation baada ya kutolewa kwenye Champions League nimekaa nao na tunawapa bonus kwenye kila mechi, lakini pia tutakuja kuwapa bonus ya kuqualify. Kwa hivyo kwenye kila mechi kuna bonus, lakini pia baada ya qualification kuna bonus. Kwa hivyo hiyo inaenda vizuri sana. Sijui kama nimejibu swali.
Sawa, nadhani mmesikia kuhusiana na michakato ya bonus. Elizabeth Anton anasema nashukuru sana bosi wetu, rais wetu wa heshima. Lakini El Kado asa pamoja katika ushindi ndani ya taifa na klabu ya kimataifa ya Simba Oyo. Yes, tukiwa tunaendelea kupokea maswali hapo Mo, safari hii tumeintroduce system mpya. Tumezoea kwenye mechi zetu kila tawi, kila kikundi linakuwa na mfumo wake wa ushangiliaji, Lakini safari hii tumeamua tuwe uniform, tuwe na aina moja ya ushangiliaji, na zipo nyimbo mbili ambazo tumezichagua na zimekubaliwa na wanasimba wote kwa sababu wote wanazifahamu, lakini pia ni nyepesi na zinahamasisha. Kwako hili unalichukuliaje?
Yani mimi hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Yani tangu mwanzo kwamba yani sisi tuimbe kwa pamoja, tuimbe wimbo mmoja. Yani hiyo pia inawatisha, itawatisha hawa Waarabu wenzetu hawa kwamba bwana hawa watu wako serious. Kwa hivyo mimi nikupongeze wewe kwa nini nimekuwa na kufuatilia kwenye mitandao, unahamasisha. Kwa hivyo hongera sana kwa kazi nzuri mdogo wangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Tuchukue maswali matatu ya mwisho hapa, alafu uje utoe neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla, hasa wale wapenda mpira. Huyu ana ngoja, Belelis anasema vipi kuhusu Moses Phiri? Yes, mwingine Mwalubadu wa Simba anasema nasikia kelele huko mnyama. Yes, hii ndio nyimbo ambayo tutakwenda kuimba. Sijui kama unaifahamu kidogo, nasikia kelele huko mnyama anafanya yake. Unaifahamu kidogo Rais?
Unajua nimeisikia kwa mbalimbali, unajua nimefungua nini account TikTok. Kwa hivyo Mungu jalia tukishinda basi nitashusha na mimi nitaimba hiyo.
Yep.
Lakini nataka ni
Okay, safi. Basi tukimalizia hapa ziko mbili na
nimekuwa nyimbo za nasema nakuwa naimba tu nyimbo za Simba kwenye TikTok.
safi sana, safi sana. Na tutakutumia ili uzikariri. Ni fupi sana. Kuna nasikia kelele na hawaamini macho yao. Hii hawaamini macho yao hii tukishampoteza Mwarabu dakika za mwisho mwishoni zile ndio tunaipiga sasa uwanja mzima, hawaamini macho yao. Mna huo wanakuwa na haha wanaotafuta mpira, joto kali kweli kweli, giza linaingia linatoka, yani balaa linakuwa zito. Niseme tu kwamba Jumapili itakuwa ni siku nzito kwa upande wao na watakuwa wakivuta pumzi ya moto
Kabisa kabisa, tuna imani, tumuombe Mungu insha Allah.
insha Allah. Kwenye kumalizia, rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji, sasa hivi wachezaji wetu wameshamaliza mazoezi na wamerejea kambini. Sina shaka wengi wao wanafuatilia matangazo haya, wanakufuatilia, wangependa kusikia neno kutoka kwao.
Kwanza wachezaji mimi nawapenda sana. Mimi huwa kabla ya mechi najaribu kuwatafuta moja mmoja na watumia message kuwaombea. Kwa hivyo tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mimi na imani nao sana na nawapenda sana na watuletee furaha. Kwani unajua Simba kwanza, mimi mwenyewe naugua Simba isipofanya vizuri naugua kabisa, lakini pia nikiwafikiria Watanzania, mamilioni ya Watanzania ambao wanaipenda Simba wako wengi sana. Kwa hivyo tufikirie kwamba jamani, tunacheza maisha ya watu na furaha ya watu. Kwa hivyo na kuwafurahisha pia Mungu pia anafurahi. Kwa hivyo naombea na nawatakia kila laheri, niko nyuma yao, basi inshallah tufanyikiwe.
Insha Allah. Na neno la mwisho kwa wale mashabiki ambao pengine walichelewa kujiunga na matangazo haya, unawaambia nini kuelekea Jumapili?
Mi naomba sana kwamba hapa tuko wengi tayari, naona watu wanazidi tu kuingia kwenye mtandao. Kaka, nitakuomba kwa kuwa tulichelewa kutokana na glitch tunasema ya mtandao, tulianza hayo majadiliano kama dakika 3 dakika 4 tulichelewa. Naomba tuwaruhusu kidogo wana wao wapate nini haki yao ya kunisikiliza, kuuliza maswali.
Ni kweli.
Kwani sisi kama viongozi lazima tuko hapa tunaongoza, lakini pia lazima tuwe no surrender no retreat, anasema. Mwingine anasema kwamba nini, revenge, revenge. Kwa hivyo ndio hayo mambo jamani, hayo mambo ndio mazuri inshallah.
Kabisa.
Mwingine anasema Adel arudishwe.
Swali la Moses Phiri yes, maswali ambayo yamejirudia sana hapa ni takriban matatu.
Swali la Moses Phiri limeulizwa sana sana sana. Rais, utakuwa na chochote cha kusema kuhusiana na Moses Phiri? Mashabiki wa Simba wanataka kufahamu. Kwenye dirisha dogo la usajili alitajwa sana, lakini wakaona kimya. Wana kiu ya kutaka kusikia kuhusiana na mwamba huyu ambaye ni mwamba wa ufungaji mabao.
Unajua ukweli kwamba unajua mambo ya usajili lazima lifanywe kwa akili kubwa, lakini pia kwa siri kubwa. Kwa hivyo tu naomba tu ni kuamini kwamba unajua kwenye usajili pia makosa yanatokea, lakini pia mara nyingine unafanyikiwa, na sio sisi. Najua timu kubwa za Ulaya za dunia, juzi mmeona kwamba nani PSG na Neymar na nani Messi wamefungwa goli 3 na inatokea mambo hayo yanatokea, lakini kwamba sisi kwenye miaka hii minne tumejifunza mengi mengi sana na tunaendelea kujifunza. Kwa hivyo naomba mtuamini kwamba hao wachezaji wote ambao mnaongelea wanafuatiliwa kwa karibu sana, na muda ukifika basi tutawaambia kwamba je, tumefanikiwa na wapi tumefanikiwa au lini tutafanikiwa.
Kuna mtu mmoja ameuliza hapa, vipi kuhusiana na vita ambayo tunapigwa na wenzetu wakija uwanjani kutuzomea? Of course tumeshalizungumza hili mara kadhaa, lakini rais, tungependa kusikia kauli kutoka kwako. Wapo mashabiki wa timu nyingine ambao wanakuja kwenye mechi zetu wanazomea. Of course ni wajibu wao. Kama klabu tumeshakemea mara kadhaa na hatupendezi na hilo. Rais, unawaambia nini mashabiki wa Simba dhidi ya mashabiki wa timu nyingine ambao wanapenda kuja kwenye mechi zetu hasa hizi za kimataifa?
Mdogo wangu mimi niseme kwamba mimi ni mzalendo la kwanza, naipenda nchi yangu, naipenda nchi yangu sana sana sana. Na mimi nikwambie kitu kimoja, nimepita kwenye matatizo makubwa sana na deni kubwa sana na Tanzania, kwamba mimi nilitekwa, lakini Watanzania waliniombea, na Watanzania ambao maskini, dini tofauti tofauti, na pia na imani kwamba na wenzetu pia ndani ya moyo yao wameniombea. Kwa mimi msimamo wangu huwa kwamba timu pinzani ikicheza ndani tunashindana, tunazomeana. Hayo mambo ni ya kawaida kwenye mpira.
Kabisa. Kabisa.
Lakini ikija kwenye international games, mimi nasema kwamba mimi I have policy mbili, yani fikra mbili. La kwanza, mimi siwaombei mabaya. Kwa nini? Mimi najua kwamba wanawakilisha timu nchi yetu ya Tanzania na nataka wapate mafanikio. Leo uone kwamba timu kama Sudan kuna Al Merrikh na Al Hilal, wote wanafanikiwa, wote wameingia kwenye group stages ya Champions League, lakini ndani kwa ndani pambana, lakini ikija kwenye mechi za taifa wote wamefanikiwa. Sio lazima kwamba sisi tunataka tu Simba ifanyikiwe, sisi tunataka pia Young Africans ifanyikiwe. Kwa nini mwisho wa yote, kwa nini Simba na Yanga wakifanikiwa, maanake Tanzania inafanikiwa, maanake timu yetu ya taifa inafanikiwa. Sisi kwenye maisha yetu tunataka tuone timu yetu ya taifa iqualify kwenye AFCON, iqualify kwenye kombe la dunia. Kwa hivyo lazima tuweke utaifa wetu mbele. Na mimi nawaambia kama mpenzi wa Simba kindakindaki, lakini Young Africans ikicheza na timu ya nje, walikuwa wanacheza na timu ya Nigeria au timu gani, mimi ndani ya moyo wangu nilikuwa nataka wafanyikiwe wao, wafanye vizuri ili tuendelee kupata nafasi nyingi na timu nyingi ifanye vizuri. Mimi nakumbuka siku ile timu moja ya biashara hawajasafiri.
Kwenda na timu ya Libya.
Yeah.
Kumbuka mimi siku hiyo roho ilikuwa inaniuma sana, imeniuma.
Yes.
Mimi nasema kwamba hapa nyumbani tunawafunga, imekuwaje kwamba hii timu isafiri? Sasa hizi nafasi lazima tuzidefend, na sio Simba tu, tunataka wote tuzidefend. Yaani kama tunapata nafasi nne, basi na wenzetu wengine pia wa defend hizo nafasi, ili mwaka ujao na ujao tuendelee na kushiriki mpaka hatimaye ile ndoto yetu ya kuwa machampions wa Afrika tufikishe. Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba jamani, kwamba wale ambao kwamba sawa, kuna watu ambao basi chuki chuki ipo tu, basi sawa, wapo hao. Leo unasema leo mtu kama Mandela, mtu alikuwa mtu mzuri sana, lakini bado kulikuwa na watu walikuwa wampendi kwa ajili ya chuki, sio?
Yeah.
Lakini pia ndio dunia. Lakini naomba sana kwamba jamani, au ukienda uwanjani usishabikie Simba, basi kaa kimya uone mpira. Si unataka, kwa nini si wote ni wapenzi wa mpira? Karibuni, sema karibuni, lakini tunawaomba kwamba basi msituzomee, angalau basi msitushangilie, basi mkaeni kimya. Kwa nini haki ya kuona wanayo haki? Yeye amekata tiketi yake, ana haki ya kuja kuona. Kwa hiyo sisi maombi yetu, lakini kuna wengine watakubali, lakini wengine hawatakubali, lakini ndio maisha.
Yeah.
Lakini hilo ndio wazo langu.
Yeah.
Lakini ingekuwa mimi ningekuja, basi never never kwamba iwe Yanga inacheza na timu ya nje, kwamba mimi ni shangilie nje. No, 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 haiwezekani, never never.
Sina shaka mashabiki wa Simba amemsikia rais wetu wa heshima. Kwa kuwa ni rais wa heshima, tafsiri yake ni kwamba ni muhimu mawazo yake yakaheshimiwa. Tuwaache ndugu zetu waje uwanjani kesho, lakini tunaomba pia na wenyewe watakapokuja waje kwa ustaarabu, kwa sababu unapoenda nyumbani kwa mtu ni vyema ukaenda kwa ustaarabu. Kesho sisi tuko nyumbani, kwa hiyo ni vyema mkaja kwa ustaarabu, lakini hatuwafundishi ustaarabu kwa sababu ustaarabu ni tabia ambayo mtu anatengeneza nayo toka huko. Kwa hiyo kwa sisi mashabiki wa Simba, hebu tuwe mfano, tuwe viongozi. Sisi tumekuwa viongozi katika maeneo mengi sana, tumekuwa bora katika maeneo mengi sana. Kwa hiyo tujitahidi na hili tuoneshe kuwa bora, tuwaache wote wanayofanya wao, yote wanafanya tuwaache. Sisi tuwakirimu, tuwaoneshe kwamba tunastahili kwenda kwa mfumo gani. Suala la uwanja nikisema tuliache hapa tutakuwa tuwatendea haki wale ambao wameungana nasi. Wanauliza sana vipi kuhusiana na uwanja. Mashabiki wa Simba wamepata kila kitu kwenye timu yao, wana uwanja bora sana wa mazoezi, wanatamani kuwa na uwanja wao wa mechi.
I think ni muhimu sana kuwa na uwanja. Mimi kwa bahati mbaya sijapata muda wa kuongea na watendaji kwamba tulikuwa nafanya fundraising, lakini bado tunaendelea. Kwa nini hii project ni project kubwa sana, na Waingereza wanasema kwamba Rome was not built in one day. Roma haikuwa haija siku moja. Kwa hivyo mradi tuwe na ndoto, kuwa na ndoto, lakini usiwe ndoto ya kulala umelala, uwe na ndoto umeamka, yani unafikiria jambo ambalo linaweza kufanikiwa. Kwa hivyo mimi Mungu akinijalia, mwenyekiti wa bodi aliniomba kwamba kwenye mkutano wa bodi ambayo utakuja, atanialika na mimi kwa hivyo tuweze kujadiliana mambo mapana kwa ajili ya maslahi ya Simba. Kwa hivyo tutaongea kwa undani, alafu ndio tutakuja kukuambia wewe, utaweza kuwaeleza kwamba tumefika wapi. Na pia watu wananiletea message kwamba watu wamechanga pesa, lakini pia lazima wajue kwamba shilingi ngapi zimefika. Mimi niwaambie kitu kimoja, zile pesa zote ambazo mmechanga, zile pesa nilishawaambia viongozi wa Simba kwamba hakuna mtu atagusa hizo hela. Kwa nini? Hizo hela ni ya watu, ni amana ya watu. Kwa hivyo hiyo msiwe na wasiwasi, lakini pia kwa ajili ya transparency na kwa ajili ya uwazi pia ni muhimu sana kwamba viongozi na watendaji pia watoe ripoti baada ya miezi miwili mitatu kwamba jamani, tumechangishana, tumefikia hapa na kadhalika na kadhalika. Lakini huu ni mjadala mkubwa, ni mzuri, lakini yani shabaha yetu iko pale pale, na sasa hivi bado tunatafakari kwamba to how to raise that kind of money. Kwa nini this is big money? Kwa nini pale pia tunafikiria kwamba Bunju labda eneo lile haliko sahihi sana kwa ajili ya accessibility ya washabiki, logistics. Kwa hivyo kuna wazo pia kwamba labda tujaribu kutafuta uwanja nini, eneo lingine tujenge uwanja na kadhalika. Kwa hivyo bado tunaendelea na discussions hizo, lakini Mungu akitujalia kwamba tutakuja na majibu very soon.
Tukiwa tunamalizia malizia, Rais Mohamed Dewji, hebu tuambie, katika juzi hapa imetoka ripoti kutoka kwenye shirika ambalo lina baraka zote la FIFA kwamba Simba Sports Club duniani imekuwa ya 98 kwa ubora. Wewe kama rais wa heshima wa klabu ya Simba, mwekezaji wa klabu ya Simba, shabiki nguli kindakindaki wa klabu ya Simba, hili unalichukuliaje 98 duniani?
Mimi kwanza inanipa furaha. Kila tukipiga hatua inanipa furaha. Sisi tumepiga hatua kwenye maeneo mengi sana kwenye miaka 4. Yaani mi naona kwenye miaka 4 hizi tangu wanasimba wamekubali kwamba Bana Mohamed radhi kuja kuwekeza ndani ya Simba, mmeona mabadiliko ya mfumo, mabadiliko ya rupurupu ya wachezaji, mishahara ya wachezaji, timu ambayo inavyosafiri, technical bench na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini kikubwa nimepata support pia kubwa kwanza kwa wanachama wa Simba Sports Club ambao wana imani kubwa na mimi, lakini pia washabiki wa Simba, lakini pia viongozi wenzangu. Mwenyekiti Salim Try Again tumeshirikiana naye vizuri sana, na kina Magori, hata wadhamini wa Simba. Kwa hivyo kuna ushirikiano mkubwa ambao ni mzuri ndani ya bodi, hakuna mgawanyiko ndani ya bodi. Hilo ni muhimu sana ili tuweze kupiga kubwa. Kwa hivyo mimi naona hiyo ni hatua ni hatua kubwa. Nani hajui kwamba Simba ni kati ya timu bora 10 Afrika? Wote tunajua. Mimi kila hali nikienda nchi yoyote nikienda, wanauliza kwamba tukiongelea mpira tu, hawajui kwamba mimi ni Simba. Kustukia tunakuuliza bana, how is Simba doing? Umeelewa? Kwa hivyo hiyo la kwanza, lakini hata kwenye utajiri, mimi nikuambie kitu kimoja, hakuna timu ambaye ina budget kubwa kama Simba ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Na nikiongelea Afrika Mashariki na Kati naongelea mna Msumbiji ipo ndani, Botswana ipo, yani ukitoa South Africa unaongelea mpaka unaenda Central African Republic, unaongelea DRC, unaongelea nini Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Zambia. Ni timu ambayo imepiga hatua kubwa sana. Kwa hivyo mimi nimefurahi, lakini furaha kubwa ya kwamba kuja siku sisi tukiweza kufanikiwa kushinda Champions League au Confederation Cup ya Afrika. Hiyo ndio itanipa furaha kubwa na itawapa furaha kubwa wanasimba.
Leo nilikuwa napitia pitia baadhi ya mitandao nikaona kauli ya rais wa klabu ya Petro Luanda ya Angola. Anasema ili kushinda ligi ya mabingwa Afrika unahitaji kuwa na budget kwa msimu mmoja wa dola milioni 10, sawa kama na bilioni 23 hivi kwa msimu mmoja ndio uweze kuchukua huo ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kauli kama hii kwa mtu ambaye klabu yake na budget ndogo ni kama inamkatisha tamaa hivi. Kwako wewe Mohamed Dewji, ili unalitazamaje? Kiwango ambacho amekitaja rais huyu wa Petro Luanda ni pesa nyingi sana kwa msimu mmoja.
Kwa nini mimi nikwambie ukweli, miaka 4 iliyopita ukilinganisha na bajeti ya Simba leo, bajeti yetu imezidi labda mara 5, yani kwa hivyo imekuwa imezidi mara 5. Hiyo la kwanza. Kwa hivyo sasa hivi ukisema kwamba kwa hiyo Bilioni 24 tumevuka nusu tayari. Unajua budget pia lazima upange mapato na matumizi. Unajua mimi tunasema lazima uwe growth, lakini iwe growth ambayo uitumie akili. Kwa nini kesho unajua kesho mimi binadamu sitaki kesho nife alafu niache Simba kwamba ina budget kubwa alafu haina mapato, tuingie kwenye matatizo. Kwa nini nafikiria Simba sio leo, nafikiria Simba ya kizazi kijacho ambacho inakuja. Kwa hivyo mimi ninavyofikiria kwamba kwenye miaka 3 zijayo sisi tutaweza kufika hiyo budget ya 4. Lakini sio kwamba hatutaweza kufanikiwa. Hapana, hii ni mpira. Umeshawahi kuona timu ya Al Ahly imekuja kwenye group moja, sisi tumeshinda hiyo group, lakini imetoka mbaya, tumeenda kufungwa pale South Africa. Hapa pia ile timu goli 3 hapa tungeweza kuwafunga zaidi. Kwa hivyo kila kitu sio pesa, ndugu yangu, umeelewa? Pesa of course ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni ari ya wachezaji na system nzima ya Simba. Kwa hivyo sisi shabaha yetu kwenye miaka miwili mitatu, hiyo budget Mungu akitujalia tutafika na tutakuwa kwenye position kubwa ya kuweza kushindana na timu kubwa hizi.
Sawa.
Mdogo wangu, naona sasa tumefikisha muda, labda ulikuwa na swali. Kwa nini nilikuwa nataka nitoe tu comment ndogo kwa ajili ya washabiki au una swali?
Hapana, na nilikuwa nataka nikwambie uzungumze sasa na mashabiki wa Simba.
Mimi kwa heshima kubwa na taadhima naombeni sana kwamba jamani, tusiache kununua ticket siku ya mwisho, vurugu nini jamani, tuwe wastaarabu sisi wana Simba wastaarabu, tununue ticket zetu. Kiingilio amesema ni 3,000. Nyinyi sisi hatuhitaji hela kwenu, sisi tunahitaji nyinyi mje mshangilie Simba jamani. Mje mshangilie Simba, na hiyo ndio itatupa nguvu kubwa sisi, lakini pia wachezaji. Kwa hivyo ya mwisho ni waombe kwamba tununue tiketi zetu haraka, tufike uwanjani mapema, tuanze kushangilia timu yetu ya Simba Sports Club. Simba nguvu moja, muombe Mwenyezi Mungu atutangulie na tuweze kufanikiwa. Asanteni sana wana Simba na Watanzania kwa ujumla, na asante sana mdogo wangu, unafanya kazi nzuri sana, hongera sana sana sana.
Nashukuru sana. Basi tukutakie jioni njema na tunakuahidi kwa yale ambayo maandalizi tumeyafanya kuanzia kwenye timu hadi huku nje kwa upande wa mashabiki, na Mwenyezi Mungu akitusimamia, basi tunaondoka na alama tatu insha Allah.
Inshallah, inshallah. Asanteni. Simba nguvu moja.
Nguvu moja.